Ya, kwa hivyo Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ya leo ama mchana wa leo. Nimetaka leo niweze kujifunza na wewe jambo la muhimu mahali popote ulipo unaposikiliza ama unaponitazamia kuhusu maisha. Na nimetaka tu tuweze kujua maisha ni zawadi. Maisha ni zawadi ambayo Mungu ametupatia. Na kulingana na nyakati hizi ambazo tuko ndani, kisoma neno la Mungu Zaburi 90 mstari mdogo wa 10 nasema siku zetu za kuishi ni miaka 70. Ni miaka 70 na ikiwa mingi sana ni miaka 80. Sisemi ya kwamba huwezi fikisha miaka 100, miaka 110, 120. Hapana, kuna watu wanafikisha, lakini kuna mambo itakayosababisha pengine ufikishe. So ingawaje leo sihitaji kuongelea mambo hayo, lakini nimetaka tu kukufahamisha upate kujua kwamba maisha ni zawadi ambayo tumepewa na Mwenyezi Mungu. Mungu ametupatia maisha kama zawadi. Lakini upande mwingine pia wa maisha, pia ningetaka ujue kwamba kwenye haya maisha ambayo tumepewa kama zawadi, maisha pia iko na tabia ya kubadilika badilika. Maisha iko na tabia za kubadilika badilika. Na kama utaweza kugundua mambo haya mawili ya kwamba maisha ni zawadi na tena kwenye maisha haya yako na tabia za kubadilika badilika. Unaweza kuwa kwa hali ngumu, ukashtukia maisha imebadilika, mambo yamekuwa mazuri. Unaweza kuwa katika hali nzuri, ukashtukia mambo imebadilika, umekuwa katika hali ngumu ama maisha magumu. Hiyo sio sababu ya kukufanya ukate tamaa, hapana. Ama kama ulikuwa kwenye mazingira magumu mambo yakawa mazuri, sio sababu ya kukufanya ufurahi alafu ushindwe kuendelea kufikiria kitu cha kufanya next. Lazima uwe mtu wa kufikiria kitu cha kufanya kinachofuata, kwa sababu kwenye haya maisha ama kwenye ulimwengu huu lazima ujue pia jambo lingine ya kwamba mtu kubaki mahali alipo bila kupiga hatua yoyote ni jambo la kawaida, na kwa watu wengi wanabaki mahali pamoja muda mrefu sana. Saa zingine ni mapenzi ya Mungu kwa sababu kuna vitu anataka akufundishe ama anakufundisha, lakini wewe kichwa chako ni kigumu. Kuna watu ambao vichwa vyao ni vigumu, hawashikanishi mambo haraka, hawaelewi mambo ya Mungu haraka, ama hamuelewi Mungu haraka, ama ni wagumu wa kushika maneno. So inaweza sababisha pia ukae mahali pamoja muda mrefu pasipo kutoka mahali pale. Lakini pia kuna wale wanaokaa mahali pamoja muda mrefu sana bila hatua yoyote, na hata wakafa wakiwa mahali pale. Ni kwa sababu hawa understand, sio watu wa kushika vitu haraka na sio watu wa kujua ya kwamba Mungu ako na mipango mizuri na kila mmoja wetu. Hakuna watu ambao Mungu amepangia ati hawa wawe matajiri na hawa tu wawe tu maskini ama wawe watu wasiokuwa na dhamana. Hapana. Ingawaje maandiko bado inatuambia maskini wataendelea kukuwepo siku zote, lakini bado kuwa maskini ni uamuzi wa mtu pia. Naweza sema hivi, ina depend na chenye unafikiria. Huwa nasema mtu aliye maskini duniani ama mtu aliye maskini ni yule ambaye hafikirii, sio yule ambaye hana pesa. Unaweza kuwa hauna pesa leo, lakini kama utatumia akili zako vizuri na uwe mtu wa kufikiria, kesho tutakuona uko na pesa, kwa sababu pesa hazina uadui na mtu wowote. Kama kuna kitu hakina uadui na mtu, ni kitu inaitwa fedha. Ndiposa unaambiwa mara nyingi usimdharau mtu, kwa maana unaweza muangalia mtu leo ukamdharau, kesho ukakuja kumshangaa. Baada ya miaka 3, baada ya miaka 2, baada ya miaka 5 ukakutana naye ukashindwa kuamini ni yeye ama nimeona mtu mwingine.
Kwa sababu fedha hazina uadui na mtu yoyote, zinaweza muandama mtu yoyote, ina depend na kile unachofanya na kile unachofikiria. So nataka nikuambie kuwa mtu wa kufikiria vizuri. Ukiwa mtu wa kufikiria vizuri, mafanikio yatakufuata tu. Ukiwa mtu wa kufikiria vizuri, ufanisi utakufuata tu na kumcha Mungu pia. So maisha yana tabia ya kubadilika badilika wakati wowote. Kama mwanadamu, kuwa tayari ukijua ya kwamba anytime, wakati wowote, jambo fulani linaweza likatokea, liwe nzuri ama liwe mbaya. Na wakati jambo limetokea, aswa sana sana likiwa jambo mbaya, usikate tamaa na kuanza kujilaumu na kuanza kuwekea watu wengine makosa. Usiwe mtu wa kulaumu laumu watu. Jifunze kwenye hayo makosa. Ni nini nifanye next nitoke mahali nilipo? Ni nini, hatua gani nichukue nitoke kwenye haya mazingira ambayo sio mazuri? Lakini ukiwa mtu wa kulaumu laumu watu, pia itakusababisha ubaki mahali pamoja muda mrefu. Usiwe mtu wa kulaumu laumu watu. Uwe mchungaji, uwe mtu wa kawaida, uwe nini, usiwe mtu wa kulaumu laumu watu. Fulani ndio wamesababisha mimi niko kwenye hii hali, fulani ndio wamesababisha jambo fulani likatendeka. Jua ya kwamba Mungu akitaka kukuinua atatumia watu, na pia wakati wa kushuka pia bado watu watatumika. So usiwe mtu wa kulaumu laumu. Na saa zingine wakati unashushwa usilaumu sana na kuhuzunika, kwa sababu kuna kushushwa kwingine kwa kukusababisha uwe mshindi ama wa kukupeleka bado hatua zingine. Watu wanaweza tumika kutaka kukusambaratisha ama kutaka kukuangusha, lakini wasijue ya kwamba wao ndio ngazi ya wewe kuinuka zaidi ya vile ulivyokuwa. So ikiwa utabaki mtu wa kulalamika lalamika, kuhuzunika na kuwekea watu makosa, utapoteza focus, utapoteza msimamo ama mtazamo. Na wakati umechanganyikiwa, hiyo ndiyo furaha ya maadui zako ama furaha ya shetani, ili usiweze kufikia malengo ama ndoto zako. So wacha kulaumu laumu watu. Wakati wowote jambo limetokea, hata kama liko na maumivu gani, kama ni kulia, wewe lia, alafu endelea mbele ili uweze kufikia ndoto zako. Usiwache kufikiria, usiwache kutumia akili yako vizuri, kwa sababu washindi wanajitahidi siku baada ya siku. Tunamuona Daudi, wametoka kupiga maadui, wamefurahi, wamepiga maadui zao, ushindi wako nao, lakini maandiko inatuambia waliporudi nyumbani wakapata pia mji wao umepigwa, umechomwa moto, wake zao wamechukuliwa, binti zao wamechukuliwa, vyakula vyao vimechukuliwa, nyumba zao zimechomwa. Wale wanajeshi ambao Daudi alikuwa nao walikuwa wamefurahi pamoja naye, wakahuzunika. Wengine wakataka kuchukua mawe kumpiga Daudi, kasema wewe ndio umetutoa hapa, kama ungelitutoa hapa huenda mambo haya hayangetupata. So jua ya kwamba wakati wote jambo linapotokea, jitie moyo, muamini Mungu, amini ya kwamba utashinda. Wapambanaji, watu mashujaa hawakati tamaa. Dada yangu, ndugu yangu, mimi sijui ni kitu gani unapitia, lakini nataka nikuambie usikate tamaa kwenye maisha. Na kaa ukijua kwamba maisha ina tabia ya kubadilika badilika. So kuwa tayari. Kama shujaa unapokuwa tayari ya kwamba jambo mbaya linaweza nipata wakati wowote, jambo nzuri linaweza tokea wakati wowote, siku zote utakuwa imara na utaenda mbele.
Muda mwingine unaweza jiuliza maswali maishani mwako.
So tuwe hodari katika Bwana siku zote ili tuweze kufikia malengo zetu.
Ingekuwa ni mwanadamu ambaye ametupa pumzi hii,
Na jambo lingine, uwe na bidii. Uwe na bidii.
mwanadamu
Unapokuwa na bidii ndipo utafikia malengo yako. Mtu mpambanaji sio mvivu. Mtu mpambanaji sio mtu mvivu. Weka bidii kwa mambo yako. Weka bidii kwa huduma unaofanya. Weka bidii kwa kazi unaofanya.
Weka bidii kwa uimbaji unaoimba. Haijalishi umefeili mara ngapi, haijalishi uoni ukisonga miaka ngapi, wewe endelea kuweka bidii. Utakapoendelea kuweka bidii, nataka nikuambie, huo mlango ambao unatamani ufunguke, upende usipende, utafunguka. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya bidii ulionayo. Hiyo bidii itasababisha huo mlango, hata kama ungelifunguka, utafunguka kwa sababu yako. Maandiko Yesu anatuambia kwenye Injili ya Yohana, not Yohana, Luka 15, 18, not 15, anasema ya kwamba imetupasa tumuombe Mungu siku zote wala tusikate tamaa. Tumuombe Mungu siku zote wala tusikate tamaa. So hili jambo linatuonyesha nini? Linatuonyesha kwamba inatupasa tuwe hodari katika Bwana, inatupasa tuwe mashujaa katika Bwana. Anaongelea yule mwanamke mjane ambaye alijitahidi sana kila siku kumwendea yule mtu ambaye hamchi Mungu na kumwambia nipe haki yangu. Na maandiko inatuambia mwisho wa siku yule mtu akachoka, akasema hapana, nitapea huyu mama haki yake, awache kunisumbua kila siku. Then ikasema angalia vile yule mtu mdhalimu anapozungumza ya kwamba amechoka, atapea huyo mama haki yake. Je, wale wanaonitafuta mimi usiku na mchana nitakosa kuwapatia kile wanachokihitaji ili furaha yao ikuwepo? Atakupatia. So bidii itakupatia pia chenye unahitaji. Usiangalie maumivu unayoyapitia, angalia mlango ambao unahitaji ufunguke. Kesho ni bora kuliko leo. Dada yangu, ndugu yangu, kesho ni muhimu kuliko leo. Wachana na leo. Leo isikudanganye, leo isikusumbue. Leo mambo yanaweza yakakuwa mabaya zaidi, lakini kesho mambo yatakuwa mazuri zaidi. So usipofushwe macho ukaanza kuangalia leo ukasahau kesho. Jua ya kwamba kesho ni ya muhimu kuliko leo, na maisha ulionayo umepewa kama zawadi. Nimeona watu wenye wako hata na miaka 110, lakini bado anasema niko na ndoto. Sasa wewe tu kijana mdogo, mtu wa miaka 30, mtu wa miaka 40, mtu wa miaka 50, nini na kukatisha tamaa? Kama mtu wa miaka 110 bado anasema ako na ndoto, wewe jipe imani, wewe jipe moyo, jua ya kwamba ndoto zako zitatimia. Usiangalie maumivu, usiangalie mambo ambayo umeyapitia ndani. Ukiangalia yale mambo ambayo umeyapitia ndani utakata tamaa. Ukiangalia maumivu ambayo uko nayo utakata tamaa. Lakini ukibaki umemtazamia Mungu, nataka nikuambie utashinda. Jambo lingine, usishindane na mtu yoyote. Usishindane na mtu yoyote kwenye biashara, usishindane na mtu yoyote kwenye huduma, usishindane na mtu yoyote kwenye maisha. Akienda anunue zile kochi nzuri, zile viti nzuri za kukalia, we pia useme na mimi naenda kuleta kali kuliko hizo. Hapana, usishindane na mtu yoyote. Wewe shindana na maono yako, kimbizana na maono yako, kwa maana wewe ndio unajua ni kitu gani unachokihitaji. Yes. Usishindane na mtu kwa sababu hujui chanzo chake cha mafanikio ni kipi. So hiyo isikusumbue. Hata watu, hata wadogo wako wenye wako nyuma yako wakikupita, usivunjike moyo ukasema kama fulana ameniacha sasa mimi nitakuwa namna gani? Hapana, endelea kuwa hodari katika Bwana, endelea kuwa hodari katika Bwana. Na unapokuwa hodari katika Bwana ndipo utaweza kushinda, ndipo utaweza kufikia maono yako ama lengo lako. Lakini kama pia utaanza kuangalia watu wengine wamekupita, huyu mbona ako na mafanikio na mimi hapana, itakuvunja moyo. So amini ya kwamba mlango ambao unahitaji ufunguke, huo mlango utafunguka tu katika jina la Yesu.
Yaani wewe endelea, hata nani akudunishe, iwe mke wako. Unajua watu wa karibu ndio wanavunja wengine moyo. Mke wako anaweza kuvunja moyo, mume wako anaweza kuvunja moyo, watoto wako wanaweza kuvunja moyo, familia inaweza kuvunja moyo. Lakini usishughulike na mambo hayo, kuwa hodari katika Bwana na utaona kila kitu kikienda sawa. Bora tu uwe mchapakazi kwa bidii, uwe mtu wa kufanya kazi na bidii, utaona tu mambo yako yakinyooka na maisha yako yakifikia malengo na kila kitu ikiwa sawa. So, sina mambo mengi zaidi, nimetaka tu kukuambia ujue ya kwamba maisha ina tabia ya kubadilika badilika, na pia kwenye haya maisha tumepewa kama zawadi. So, kama unataka kufikia ndoto zako, kama unataka kufikia malengo yako, usikate tamaa, usibishane na mtu, wala usiwache kufikiria, kwa sababu mtu aliye maskini duniani ni yule ambaye hafikiri. Barikiwa sana, barikiwa sana. Shalom, shalom. Usisahau kusubscribe wala kulike na kushare pia kwa watu wengine. Simuwe na siku njema na nawatakia siku yenye mafanikio na Mungu akupatie tamanio la moyo wako. Nimekuwa pia nikisoma soma kitabu ya mtumishi wa Mungu hapa ambaye ni rafiki yangu sana, ninampenda, ako pale Arusha, Tanzania, mahali panaitwa Ngaramtoni. Askofu Daniel Matthew ameandika kitabu kizuri kuhusu nguvu ya kiongozi, nguvu ya kiongozi. Ukitamani hicho kitabu wewe nione na utakipata, na itakuwa ya baraka na kitakusaidia mambo mengi, kwa maana kimebeba nguvu ya kiongozi. Shalom, shalom.